Katika wakati ambapo dunia inazidi kuhamasisha ulinzi wa haki za watoto, habari za kusikitisha zimetoka mkoani Katavi. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa watoto 50 wenye umri kati ya miaka 10 hadi 14 wamebainika kuwa wajawazito. Je, ni nini kinachoendelea katika jamii yetu? Na ni hatua zipi zinapaswa kuchukuliwa ili kuzuia janga hili? Mimba katika umri mdogo ni tishio kubwa kwa afya ya mama na mtoto. Wasichana hawa wanakabiliwa na hatari kubwa ya kifo wakati wa kujifungua, fistula na matatizo mengine ya kiafya ya muda mrefu. Pia mimba hizi huwakatisha masomo na kuwafanya kuwa katika hatari ya kuishi maisha ya umaskini. Takwimu hizo ni za kuanzia mwezi Januari hadi Oktoba mwaka 2024, ambapo akitoa taarifa ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii ya mkoa katika kikao cha 23 cha kamati ya ushauri cha mkoa, katibu tawala mkoa wa Katavi Albert Msovela amesema mimba hizo ni kati ya wanawake 62,265 waliobainika kuwa na ujauzito katika kipindi hicho.
Januari hadi Oktoba 2024, jumla ya wanawake 2740 na watoto wa kike 614 waliweza kutoa taarifa za vitendo vya ukatili, na jumla ya wanaume 981 na watoto wa kiume 231 waliweza kutoa taarifa za vitendo vya ukatili. Lakini huduma mbalimbali zimeendelea kutolewa pamoja na unasihi pamoja na upimaji wa virusi vya ukimwi. Mimba za utotoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tumekuwa na changamoto ya mimba za utotoni. Kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Oktoba 2024, Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya wanawake 62,265 walikuwa wajawazito. Lakini kati ya hao watoto 50 wenye umri wa miaka 10 mpaka 14 walikuwa wajawazito na watoto 12,688 ambao wana umri kati ya miaka 15 na 19 walikuwa ni wajawazito. Kwa hiyo bado, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado ni changamoto na tunaendelea kuhakikisha kwamba haya maeneo yote tunaendelea kuyadhibiti, kwa maana kuendelea kutoa elimu na kuboresha mazingira ya vituo vya kutolea huduma za afya.
Mwenyekiti wa kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, ametumia kikao hicho kuitaka jamii kuzingatia haki za mtoto, wakijua sheria ni kali kwa ambaye atabainika kumpa mimba mtoto, huku akitoa wito kwa wadau kushirikiana kwa pamoja na serikali kupinga ukatili ikiwemo mimba za utotoni.
Wote ni mashahidi kwamba upo mmomonyoko wa maadili. Ukirejea ile taarifa iliyowasilishwa na katibu tawala wa mkoa kuhusiana na ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, yako mambo mengi ambayo yamezungumzwa pale, lakini tukichukua pia taarifa za madawati ya polisi tunakuta kuna matatizo kadhaa. Kwa mfano, masuala ya ukatili kwa wanawake, ukatili kwa watoto wa kike, ukatili kwa watoto wa kiume, masuala ya ubakaji, ulawiti, mapenzi ya jinsia moja, mimba za utotoni na migogoro ya kijamii. Yote ndani ya mkoa wetu yapo na yanatokea na yanaongezeka. Kwa hiyo niombe wajumbe wote wa kikao hiki tushirikiane, kila mmoja kwenye nafasi yake analo jambo la kufanya, kuanzia kwenye familia zetu, kwenye ukoo wetu, kwenye majirani na kadhalika. Kote huko kuna jambo la kufanya, lakini na kwenye jamii kwa ujumla wake. Viongozi wa dini watusaidie sana kutuweka kwenye maombi, lakini pia na kutoa elimu kule kwa waumini kuhakikisha kwamba masuala haya ya ukatili wa kijinsia wa aina mbalimbali tuyatokomeze kwa pamoja, tukishirikiana ndani ya mkoa wetu, kwa maana ya viongozi wote pamoja na wananchi wa mkoa wa Katavi.
Ikumbukwe sababu za mimba hizi za utotoni ni nyingi na zimechanganyika, zikiwemo umaskini, ukosefu wa elimu ya uzazi wa mpango, mila na desturi za kizamani na ukatili wa kijinsia. Je, jamii yetu inawajibika vya kutosha kulinda watoto wetu? Je, viongozi wetu wanachukua hatua za kutosha kukabiliana na tatizo hili? Na wewe kama mzazi, mwalimu au mwanajamii, tunafanya nini kuhakikisha usalama wa mtoto wetu? Ni wakati sasa kwa serikali mashirika yasiyo ya kiserikali na jamii kwa ujumla kuchukua hatua madhubuti za kukomesha mimba za utotoni. Tunahitaji kuimarisha sheria zinazolinda watoto na kutoa huduma za afya ya uzazi kwa vijana. Hii ni The Katavi Independent. Mimi ni Aidan Felson.